Yangu ya kwanza kwa wazazi, msichoke kusema na watoto, usichoke kusema na mwanao, usichoke. Usiseme sasa amefika form 4, amekuwa mtu mzima, tumeshamaliza, huyu naweka pembeni, naanza mwingine. Usichoke. Ndio point yangu, nasema usichoke kusema na mwanao, na mtoto wa kwako na pia na wa mwingine ni mtoto wako pia. Kwa usichoke kusema na mwanao, usichoke kusema na mwanao. Sema naye sasa kuhusu nini? Sema naye kuhusu maendeleo ya teknolojia. Sema naye. Wamesema hata hapa vijana wadogo sana walikuwa naimba hapo, wanaonyesha teknolojia inavyoathiri vijana. Sema naye. Hii sitaki kuzama sana kwa sababu ni vitu ambavyo viko clear. Sema naye kuhusu madawa ya kulevya. Sasa hivi tunaona vijana na watu wengi wanachana kichwa, wanaweka dawa mle, wanashona. Anachana maiti, anashona dawa. Nadhani mkurugenzi wa mambo ya haya mambo haya, no, commissioner wa haya mambo alisema. Kwa hiyo sema naye, sema na mwanao kuhusu changamoto za maisha. Nimetoa mfano hapa kwamba mzazi aliniambia mimi, akaniambia mimi kwamba yale mabasi ulikuwa unayaona yote yale sina hata moja, hata spare sina. Sasa mwambie mwanao, hawa watoto wanaamini wewe ulishawini, wewe ni super, sio star, ni superstar, wewe ni kila kitu. Pengine wanaamini haya mabenki yote ni ya kwako, wanaamini kila kitu, magari, malori, wanaamini kweli. Sasa sema nao, waambie hivi, maisha yanaweza yakawa juu au yakawa chini. Sema nao kuhusu changamoto za maisha, wape miongozo, wape ushauri, wafundishe uvumilivu kwamba leo ninacho, kesho sina. Leo kipo, kesho hakipo. Lazima maisha yaendelee. Sema naye, sema naye kuhusu kujitambua, lakini cheza naye, usicheze sana mbali na kipaji cha mtoto. Kuna madogo hapa, wengine masoja. Huyu mtoto huyu ni askari, na huyu nilikutana naye Igunga siku moja, alinikimbilia wakiwa na babake, akanisimamisha, nikaona kweli huyu ni askari, na leo ameonekana hapa ni askari. Hawa wote ni nembo. Sema nao kuhusu vipaji vyao. Hawa watoto wana vipaji vizuri sana. Sasa cheza nao, hizo ni ajira. Sasa tunaona vijana wanatoka hapa wanaenda Senegal kule, tunaona vijana wanatoka hapa wanaenda London, tunaona vijana wanatoka sehemu zingine wanaenda. Hivyo ni vipaji. Sema na mwanao kuhusiana na vipaji, sema naye kuhusu bidii, sema naye kuhusu kazi, sema naye kuhusu imani. Tusidanganyane, bila imani hakuna maisha. Hiki kizazi hiki Gen Z kitakwenda, lazima kitengenezwe kwa imani. Mwanafunzi bora ni yupi? Mkurugenzi wa ANDERLEK amesema nyinyi mtaendelea kuwa ni wanafunzi. Mwanafunzi bora ni yule ambaye anajua yuko shuleni kwa ajili gani, ni yule ambaye ana malengo, ni yule ambaye anajitambua, ni yule ambaye ana nidhamu. Na nyinyi mmesema huko, tumemwona mzee Ngedere hapa, nidhamu yake ilivyokuwa. Ni yule ambaye ana ushirikiano, ni yule ambaye ana muda, ni yule ambaye anajua kipaji chake. Wewe kama ni mwanafunzi hujui wewe kipaji chako ni nini na ndoto yako huijui, maana yake wewe sio mwanafunzi bora. Kwa hiyo hakuna tajiri yoyote, amesema kupitia maandiko yake kwamba hakuna tajiri yoyote duniani anaweza akainunua jana yake. Lakini akatahadharisha akasema, lakini bidii, lakini bidii peke yake. Yaani sasa bidii sasa na leo, kesho yako itakuwa na kesho itakuwa ni ya kwako. You understand? Kesho itakuwa ni ya kwako kwa sababu ya bidii. Muda ukipita huwezi ukaurejesha tena. Maisha, ndugu wanafunzi, maisha ni bidii, maisha ni nidhamu, maisha ni uvumilivu. Utalaumu watu kwamba hawakujali, kama yule kijana alichotufanyia kalima gazeti akafanyaje. Utalaumu watu hawakujali, Utalaumu jua linawaka sana, utalaumu baridi sana, utalaumu joto, utalaumu wazazi. Kumbe ni hivi, uzembe ujanani, uzembe ujanani utasota sana.
Wanafunzi mtakaohudhuria, mtakaohitimu siku ya leo, napenda kusisitiza kuendelea kuwa wavumilivu, kudumisha maadili mema wakati mnapojiandaa na mitihani yenu, pamoja na kuendelea kusoma kwa bidii kwa masomo ambayo mtayafanyia mitihani. Wanafunzi wanaohitimu masomo yenu, tunajua baada ya kufanya mitihani yenu mtarudi majumbani mwenu kuungana na wazazi wenu, ndugu na marafiki zenu. Pamoja na jambo ambalo ningependa nisisitize hapo kwenu ni kuendelea na kuendeleza yale maadili mema ambayo walimu na watumishi wamewalea katika shule hizi za Rocken Hill pamoja na hii shule ya ANDERLEK. Aidha, wazazi na walezi wenu wanategemea sana kwenda kuwasaidia shughuli mbalimbali ambazo mtazikuta majumbani mwenu. Wahitimu wote, kwa niaba ya waliohudhuria mahafali haya, napenda kuwaasa wahitimu kujiepusha na vitendo vyote ambavyo vinaashiria utovu wa maadili mema katika familia zenu na jamii ambayo inawazunguka. Tumelelewa katika maadili mema, tutakwenda kuungana na familia zetu na ndugu na jamaa, lakini tunawasa msikubali kujiingiza kwenye makundi ambayo yatawaletea upotovu wa maadili ambayo wamefundishwa shuleni.